Ndio hao hao waliopata faida kuvuka hatua kuingia robo finali. Kwa sababu ukiangalia mimi kwangu mimi kwenye group moja kati ya timu ambayo ilikuwa bora na imecheza vizuri zaidi ni wale wa ASEC.
Ase.
ASEC walikuwa na timu nzuri sana, walikuwa na vijana wazuri, wanacheza mpira mzuri, lakini kitendo cha wao kushindwa kupata angalau pointi moja ugenini kimakosti.
Ndio mewakosti.
Umeelewa? Kwa sababu hebu fikiria wamecheza mechi tatu zote za nyumbani. Wameshinda zote.
Wameshinda zote.
Walikuwa na pointi 9. Lakini kwa sababu Simba alicheza kwa malengo, labda kutokana na ukubwa aliokuwa nao, kutokana na uzoefu. RS Berkane iliangalia mechi yao walivyocheza na hao Grand Mali ile ya 2-2 ile, walishangilia sana ile pointi. Lakini nikaja nikajiuliza kwa nini wanashangilia sana? Nikaja nikakumbuka kwamba hii pointi ina uthamani mkubwa sana kwao. Kwa hiyo hii ndio iliyosababisha RS Berkane pamoja na Simba kufikisha point 10 na hatimaye kuweza kuingia robo finali. Goza ni kwamba mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba Simba tunakwenda kushinda mechi zaidi ya goli moja mpaka goli mbili. Kwa sababu gani? Ukiangalia mechi ambazo Simba ililazimika washinde ile dual die, au sio bwana? Zaidi ya mechi kama sio 4 5 zote kwa Mkapa tumeshinda zaidi ya goli moja.
Moja.
Nkana Red Devils kama mnakumbuka msimu ule walitufunga 2-1 kule, wakaja kwa Mkapa tukafunga goli 3-1. Kama unakumbuka msumari wa moto wa Gerald Mkude. Kama unakumbuka jiwe lile.
Jiwe.
Kama unakumbuka goli la Chama la Kisigino. Kama unakumbuka Meddie Kagere goli lake. Tukaachana na hiyo. Au sio bwana? Tukaja AS Vita, goli dai halisi ile. Sawa eh? Walianza kutufunga wao.
Yule dudai wenyewe.
Ile yenyewe ile. Walianza kutufunga goli moja. Tukasawazisha kupitia kwa Shabalala. Pasi murwa kabisa ya Mzamiru Yasini mjata mjata. Sawa eh? Akasawazisha. Goli la pili dakika za magharibi kabisa Clatous Chota Chama. Anapokea pasi kutoka Fabregas wa Rwanda. Hadi ni nzima. Wanakufa 2-2-1. Tukachana na hiyo, tukaja kwa Platinum ya Zimbabwe chini ya Perfect Chikwende. Kule walitufunga 1-0. Wakaja hapa, tukaja na slogan Wida. Umeelewa?
Wida, eh.
Wida ile, Wida.
Wida.
Sawa, vita ndani ya jiji la Dar es Salaam, sio vita ya ngumi, ni vita ya mpira. Tukawapiga 4. Kwa hiyo ile nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu kwamba mechi yoyote ambayo ilikuwa ni ngumu kwetu, tulikuwa tunaweza kushinda zaidi ya hizo goli. Kwa hiyo jana ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tunajua kwamba tunakifanya. Yote kwa yote, kuna ukubwa ambao ina maana Simba saizi ipo. Kwa sababu ukiangalia yanaweza kafanyika matukio ndani ya uwanja, halafu unakuja matukio hayo yaliyofanyika ni kutokana na ukubwa wa Simba. Dogo wakati anachambua hapa akachambua vizuri sana. Alisema kwamba kipindi cha kwanza tumepata wakati mgumu. Lakini mimi nilichokifahamu ni kitu hiki kimoja. Ilifika kipindi wakati Simba wanaingia uwanjani pale, kila mchezaji wa Simba alitamani yeye kupitia mguu wake aivushe Simba, yeye kama yeye. Ndio maana ilifika kipindi unakuta Bernard Morrison alikuwa kwenye kiwango kizuri. Lakini kuna wakati mwingine anatakiwa atoe maamuzi ya timu zaidi kuliko binafsi.
Na nasikia Wanamuongezea pale ni katika mkataba ule si ndio unamalizika.
Kwani unapokuwa na mchezaji kama Bernard Morrison akwambia niongezee mkataba, unaweza ukakataa?
Mbona watu wa Simba walikuwa hawataki kuhusiana na hiyo?
Kivipi labda? Kivipi labda?
Wewe mmoja wapo ujue.
Ngoja nikwambie. Unajua mpira bana, mpira ni tofauti na kitu kingine chochote. Unachokifanya uwanjani ndicho kinachokupa uthamani. Umeelewa? Bernard Morrison anapokuwa mchezoni, akiamua kucheza mpira, haina doubt juu ya kipaji chake.
Wale walikuwa wanasema mkataba wake uishe na aende, unaweza ukaunga mkono kama ulivyounga zamani.
Ni hivi. Mchezo wa mpira wa miguu unahukumiwa uwanjani. Kwa anachokifanya Morrison kwa sasa hivi, akikwambia niongeze mkataba, utamuongeza kwa sababu gani? Uthamani wake, au si ndio bwana? Sasa hivi umeongezeka, mtu kama Banda, mtu kama Sako, mtu kama Sadio Kanouté, akikwambia niongeze mkataba, au si ndio bwana? Utamkatalia. Kuna steka moja ambaye alikuwa amesago sana kuweza kupata matokeo. Jana katufungia 2, au si ndio bwana?
Kaweka mbili.
Chris Mugalu. Kwa hiyo unaweza usimhukumu kwa kilichopita, unaweza kumhukumu kwa hiki kilicho mbele yake.
Tunamuongezea.
Hayo ndio maisha ya mpira goza. Yaani maisha ya mpira kwa hivyo. Unaweza ukakaa hata muda mrefu usifanye chochote, lakini ukafanya kitu kikubwa ndani ya siku hii au dakika hii moja kikakuletea thamani.
Sawa.
Kwa mfano, tulikuwa tuna mtu kama Ibrahim Ajibu.